Nyinyi nyote mnajua Sakaja ni kijana yangu kabisa kabisa.
We must re-agree as Nairobi. Some functions must come back to the national government.
Mimi ni stakeholder wa hii Nairobi, na ndio tumeanza sasa kutaka kujua what is going in Nairobi, and I'm going to take keen interest of the political developments in this city.
Mimi sina tofauti na naibu wa rais. Ni mzee ambao anaheshimiwa, amekuwa kwa siasa. Hata kama alitupata tayari kwa siasa, lakini aliingia siasa na akapata umaarufu. Na ni naibu wa rais, anafaa aheshimiwe.
Sakaja alichaguliwa kama gavana Nairobi mchana na akatangazwa mchana na akaapishwa mchana. Apewe nafasi yake ya kufanya kazi. Yeye hakuzaliwa, haku apply kuzaliwa kabila fulani ndiye akuwe gavana.
Wakati mtu anaposimama kwa television akichapa huyo kijana, mtu wa kwanza kusikia uchungu ni baba yake. Na nitajaribu sana kujirestrain. I will try kujirestrain, lakini mtu amwambie the father is not happy.
Your Excellency, hakuna kitu cha maana kama kushikilia wamama. Kila kitu mama akipata huwa inaishia katika ombi langu kwa wamama. Ombi langu ile nataka kuwaomba wamama.
The tussle was over the control of the capital city, pitting county boss Governor Johnson Sakaja and Deputy President Rigathi Gachagua is far from over.
Na juu ni rafiki yangu, nikamwambia nitamshika mkono.
Mimi kama Rigathi Gachagua, Deputy President, makazi yangu iko hapa Nairobi. Nilijenga boma langu mwaka wa 1993 hapo Lang'ata. Nimekaa hapo miaka yote. Biashara zangu zote siko hapa Nairobi. Majumba yangu ya kukodisha iko hapa Nairobi. Mimi ni stakeholder wa hii Nairobi, na ndio tumeanza sasa kutaka kujua what is going in Nairobi, and I'm going to take keen interest of the political developments in this city, kwa sababu Nairobi is the capital city of Kenya. It is the seat of government. It is the business center of Eastern Central Africa. Mambo ya Nairobi, rais na mimi lazima tuhakikishe inaendelea sawa sawa. Na kwa hivyo mtakuwa sasa mtaanza kutuona, we are going to take a keen interest in the welfare and the developments of this city and its leadership. Nairobi is too important to be left just like that.
Mimi sina tofauti na naibu wa rais. Ni mzee ambao anaheshimiwa, amekuwa kwa siasa. Hata kama alitupata tayari kwa siasa, lakini aliingia siasa na akapata umaarufu. Na ni naibu wa rais, anafaa aheshimiwe. Na sijai kuzungumza juu yake, sijai mtaja pahali. Mimi namheshimu kama kiongozi wetu na makamu wa rais na makamu wa party leader. Na nafikiri hiyo nitaachia hapo. Unajua sio tabia nzuri kuzungumzia wakubwa wako. Na siasa ni siasa. Sitaki kuwa makamu wa rais mimi. Na najua hataki kuwa governor. So Ni tofauti.
ni kama ardhi na mbingu.
Unajua ingekuwa mtu mnashindana kiti, ndo unaweza jiuliza maswali. Lakini mimi nampa heshima yake, tunafanya vizuri. Hata nikitoka hapa tuko na mkutano pamoja na ile multi agency ambayo rais alizindua ya kuangalia mambo ya hii dharura ambayo tuko nayo na janga ambayo imetupata. So work wise lazima tufanye kazi pamoja.
Kwa ruhusa yako, na leo ni siku muhimu sana. Jirani wetu wa karibu.
The DP has insisted that he has a huge stake in overseeing Nairobi leadership, a move that has raised so many questions.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya.
The President and I will take a keen interest in what is going on so that tupangapanga hii Nairobi to make sure Nairobi, we restore the glory of the city in the sun. Tuhakikishe ya kwamba watu ya Nairobi wanapata huduma zile ambaye zinatakikana. And we are going to do that not because we are voters here.
But we are stakeholders here. We have homes here. Watoto wetu wamezaliwa kwa hii city, tumewalea hapa, mali yetu yote iko kwa hii jiji. We are stakeholders of this city. Na mambo Nairobi ikienda sawasawa, even ourselves we are happy. Tukiona haiendi sawasawa, lazima tutafanya kazi ya kurekebisha. Kwa hivyo, nobody should worry ama aulize ni nini, why we have that interest is because we are stakeholders of this city and it is the seat of government, the capital city of Kenya, and all of us are stakeholders in this Nairobi.
Led by Engineer Kungu, we have Director, and we have National Environment Management Authority, NEMA.
We can have our people transform their lives.
Houses have collapsed and washed away. Livelihoods have been destroyed. We therefore decided to invite the leadership here.
I know we have to get solutions. And Your Excellency, one of the things that I've always looked in Nairobi and we have taken, we've just decided to be bad people, I will say that, is that we decided ourselves that people can build anywhere they would wish, Your Excellency, and just leave it. And because we have received money or something, and we leave our people in the worst when it comes now to disasters of water, and this is where we are now, Your Excellency. I will tell you, Nairobi River starts from up. So even if we are discussing, we have to look at from the south, Dagoretti South coming down, because the water comes from there. And the worst is the garbage, Your Excellency. If we don't deal with that garbage issue and make sure it is not thrown into the waters, into the drainages, then we are just saying what we are saying, and in the end we will find ourselves in the same challenge. So we must deal with the garbage first. And that garbage, at the people at night when water is there, they throw it. Right now, Your Excellency, we have compounds in Lavington with dogs dead, cats, diapers, all sorts of manner of things. And I have called to the county, which I have worked with, and I am disappointed. And Your Excellency, we must re-agree as Nairobi. Some functions must come back to the national government.
Katika Kenya yetu, mfanyikazi namba 1 ni rais, na mfanyikazi namba 1 katika Nairobi ni governor wa Nairobi. Na hii ningelitaka Bwana Secretary General usikie na utusaidie. Wewe ulinisaidia nikawa meya wa Nairobi. Sakaja alichaguliwa kama governor Nairobi mchana na akatangazwa mchana na akaapishwa mchana. Apewe nafasi yake ya kufanya kazi. Yeye hakuzaliwa, haku apply kuzaliwa kabila fulani ndiye akuwe gavana. Yeye amechaguliwa, apewe heshima zake. Hii ofisi kufanya kazi ni ngumu, wale hawajui. Mimi nimehudumu hapo, haulali, hauwezi hata ota. Mambo ni makubwa. Kwa hivyo ningeomba Bwana Atwoli na viongozi wetu wa Azimio wako hapa, waziri kwa hapa, Sakaja apewe nafasi yake. Ni mwaka mmoja tu na nusu, hata haijafika, wameanza kumsukuma leo hii hii, leo hii hii, hatafanya kazi. Wangoje 2027, wampe nafasi yake ahudumu kama gavana.
Gachagua and Sakaja have already parted ways following a divided opinion in the ongoing Nairobi UDA elections. The DP has fronted a close ally and a seasoned MP, James Gakuya, for the Nairobi County UDA chairmanship position, with Sakaja still on the race.
Mimi sina tofauti na naibu wa rais. Ni mzee ambao anaheshimiwa, amekuwa kwa siasa. Hata kama alitupata tayari kwa siasa, lakini aliingia siasa na akapata umaarufu. Na ni naibu wa rais, anafaa aheshimiwe. Na sijai kuzungumza juu yake, sijai mtaja pahali. Mimi namheshimu kama kiongozi wetu na makamu wa rais na makamu wa party leader. Na nafikiri hiyo nitaachia hapo. Unajua sio tabia nzuri kuzungumzia wakubwa wako. Na siasa ni siasa. Sitaki kuwa makamu wa rais mimi. Na najua hataki kuwa governor. So
ni kama ardhi na mbingu.
Ni tofauti. Unajua ingekuwa mtu mnashindana kiti, Ndo unaweza jiuliza maswali, lakini mi nampa heshima yake, tunafanya vizuri. Hata nikitoka hapa tuko na mkutano pamoja na ile multi agency ambayo rais alizindua ya kuangalia mambo ya hii dharura ambayo tuko nayo na janga ambayo imetupata. So work wise lazima tufanye kazi pamoja.
And this has nothing to do with the Kenya Kwanza administration. It has nothing to do with President William Ruto or me. This is about the people of Nairobi. And I want to say we are also stakeholders because we live in this city. As we live in this city, and this is the seat of government. We have offices for the UN. This city is very important to the people of Kenya and to all of us.
Nyinyi nyote mnajua Sakaja ni kijana yangu kabisa kabisa. Na when I said siku ya Labor Day ya kwamba mnipatie huyo kijana kama senator, you did it. He's my boy. When the father retired, he left him behind. He left him under our care. Wakati mtu anaposimama kwa television akichapa huyo kijana, mtu wa kwanza kusikia uchungu ni baba yake. Na nitajaribu sana kujirestrain. I will try kujirestrain. Lakini mtu amwambie the father is not happy.